Ni matumaini yangu kwamba mupo salama wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Ndani ya serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto, aswa chama cha UDA hakukaliki. Kithure Kindiki, naibu rais wa taifa la Kenya, mamlaka yameweza kumuingia kichwani, yani power has entered into his head. Sasa hivi ameanza kufurusha viongozi wenzake kutoka eneo la Mlima Kenya kutoka kwa serikali ya Mheshimiwa Ruto, aswa kutoka kwa chama cha UDA. Ninazungumza nini wapenzi watazamaji? Mnamo siku ya Jumatano ya tarehe 29 Januari mwaka 2025, Kithure Kindiki alikuwa na hafla ya viongozi kutoka eneo la Tharaka Nithi upande wa Karen makazi yake. Pale Kindiki akaweza kuambia kwamba juzi hivi majuzi aliweza kumpigia ama aliweza kumuita gavana wa kaunti ya Embu Cicily Mbarire na akaweza kumsomea. Sababu ambayo iliweza kufanya akaweza kumsomea Cicily Mbarire ni kwa sababu William Ruto aliweza kupigiwa kelele upande wa Embu mwaka 2024 Novemba.
I met with my sister Cess, the governor of Embu, who is also my sister and somebody I love and somebody we've walked a long journey together politically. Kamwambia sasa, wacha nikuongeleshe my sister, not as the deputy president of Kenya. Wacha nikuongelesha kama ndugu yako and your age mate. And you will do nothing about what I'm going to tell you. Amuuliza governor, how is it possible? You're the national chairman of UDA. You are a UDA governor and the national chairman of the ruling party. Your party leader, the president, comes to your hometown and is heckled. What reason do we have to have you on board as the... Yeah? How is that possible? It's not possible. Yeah. Vijana wanapigia rais hapo kelele ati rais amesema kitu ambayo labda hawapendi.
Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza Bwana Kindiki. Sasa hivi yeye ndio kusema. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, tukizidi kuzungumza wapenzi watazamaji. Karibu tusonge mbele. Kindiki anasema kwamba there is no way President Ruto could have been heckled in Embu while the governor was there. And that governor is the chairperson of UDA. Yaani anasema kwamba hamna njia ambayo rais angepigiwa kelele upande wa Embu, eneo la Mlima Kenya, mahala ambapo gavana ni wa chama cha UDA, gavana ni kiongozi wa chama cha UDA, yani mwenyekiti. Wacha niweze kukuuliza hivi, kwani gavana, let me ask Kithure Kindiki, mbona Kithure Kindiki anaogopa kufikiria? Kwani gavana yeye ndiye angeenda kuwanyamazisha wananchi? Gavana kukuwa ni mwenyekiti wa chama cha UDA, hiyo ni kura moja. Hiyo ni kura moja, wapenzi watazamaji. Hayo ni mawazo moja peke yake. Kumbuka kwamba Cicily Mbarire hata yeye amekuwa akipigiwa kelele upande wa Embu. So does it mean that walikuwa wanataka Cicily Mbarire aweze kutumia pesa za kaunti kuwaleta wale ambao watakuja kumshangilia William Ruto. And now this confirms that kwenye mikutano ambayo Rais Ruto anaenda, ukiona anashangiliwa, wale ambao wanamshangilia wamelipwa. Yeah, that one confirms like that because anauliza hivi, eti mbona rais aweza kupigiwa kelele kipindi ambapo governor ni wa chama cha UDA, kumaanisha anapaswa kuweza kuwaonga wananchi, na hicho ndicho Rais Ruto amekuwa akikifanya. Kindiki is confirming that they have been doing that. Wana mobilize wananchi, wanawapea 200 200 waende kushangilia Rais Ruto. Hivyo ndivyo alikuwa anataka Cicily Mbarire aweze kufanya. Na nielewa wapenzi watazamaji. Why do you think Kindiki is now breaking the news? Mimi ninafikiri hivi kama mchambuzi wa siasa. Kindiki ameweza kuwaambia viongozi wote haswa magavana wa chama cha UDA, maybe be it from Mount Kenya or Rift Valley, rais akienda kwa kaunti yake waweze kumobilize wananchi ambao wataenda kumshangilia Rais Ruto. Wasipoifanya hivyo watafukuzwa. Umeweza kusikia wakitishia Cicily Mbarire hapo, ama umeweza kumsikia Kithure Kindiki akitishia Cicily Mbarire eti kwamba niliweza kumuuliza, hebu tueleze ni sababu gani ambayo itakufanya wewe uendelee kusalia kwenye hiyo nafasi ya mwenyekiti wa chama cha UDA kipindi ambapo rais anapigiwa kelele katika kaunti yako. Niko na taarifa, ninaambiwa kwamba hivi karibuni Rais Ruto anatazamiwa kuweza kuenda eneo la Mlima Kenya kwenye ziara karibu ya wiki mzima. And that is the reason as to why unaona Kithure Kindiki anaendelea kuwaita viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya kuelekea kwa makazi yake upande wa Karen ili kuwaambia waende wa mobilize wananchi wale ambao watapewa pesa waende kushangilia Rais Ruto, because politics is all about perception. Kwa sababu wananchi wakipewa pesa wamshangilie Rais Ruto, picha zitachukuliwa ziwekwe kwenye mitandao ya kijamii kwamba hapa ni Mount Kenya, mahala ambapo Rigathi Gachagua alikuwa anasema kwamba Ruto hawezi akafika mahala ambapo anashangiliwa. Now the perception will be drawn that William Ruto has been welcomed in Mount Kenya, but the reality is that wameweza kulipwa. I'm being told that President Ruto is expected in Mount Kenya in just 2 weeks from now. So maneno haya ya Kithure Kindiki kuweza kutoa vitisho eti kwamba watamuondoa Cicily Mbarire kutoka pale, hile ni ishara wanawaambia wa magavana wote wa Mlima Kenya kwamba wewe ni gavana wa chama cha UDA. Rais akikuja kwa kaunti yako hakikisha kwamba unawaleta wale ambao watakuwa wanamshangilia na usiruhusu wale ambao watakuwa wanampigia kelele. But let me ask you ladies and gentlemen, kama unafanya kazi mzuri utapigiwa kelele kweli? Mtu ambaye anajitolea wananchi wanamkaribisha. Mtu ambaye anajitolea kufanya kazi wananchi wanamkaribisha. Lakini mtu ambaye ameweza kuzembea kazini, kazi yake haionekani, wananchi hawataki kumuona. And that is what President Ruto has done. So waache kumlaumu Cicily Mbarire, mbona William Ruto aliweza kupigiwa kelele upande wa Embu. Waweze kujiuliza, je, ile kazi ambayo wananchi waliweza kupea serikali ya Kenya Kwanza wameweza kuifanya? Ndio au la? Kwa kiduchu, Rais Ruto aliweza kupigiwa kelele upande wa Embu November 2024, number one, because of Rigathi Gachagua's impeachment. Gachagua aliweza kuondolewa Oktoba mamlakani kupitia kwa njia ya impeachment. Novemba wananchi hawakuwa wamepona kwa kile kidonda cha Rigathi Gachagua kuondolewa mamlakani eneo la Mlima Kenya. Eneo la Mlima Kenya hawakukuwa wamepona kile kidonda. So walipoweza kumuona William Ruto, kile kidonda kiliweza kutoneshwa. Wakasema okay, wewe ndio ulimuondoa Gachagua mamlakani na umekuja hapa tukushangilie. Wakampigia kelele. So wale wananchi waliweza kumheckle President Ruto because of Rigathi Gachagua's impeachment. Number 2, unfulfilled campaign promises. Ni lipi ambalo rais ameweza kutimiza lile ambalo aliweza kuambia wananchi kipindi cha kampeni? Hakuna. So kama hajaweza kutimiza chochote, barabara hazijaundwa, elimu hapa nchini imeweza kukaa mbaya, wameleta mambo ya bands ya university system, funding system. Sasa Rais Ruto alikuwa anataka wananchi wamshangilie kipindi ambapo mfumo wa university wa kuwalipia wanafunzi karo haufanyi kazi, kipindi ambapo walimu hawajaweza kuajiriwa, kipindi ambapo uchumi ni mbaya, kipindi ambapo hakuna kazi, kipindi ambapo ameweza kuongeza ushuru. Alikuwa anataka wananchi wamshangilie kweli? Kama hujaweza kuwafanyia wananchi kazi ambayo inaonekana, watakupigia kelele. You cannot raid Kenyans payslip then you expect them to welcome you. Why? Unawatoza ushuru halafu hatuoni kazi. Ukipigiwa kelele mnakuja kutishia Cicily Mbarire. Kwani Cicily Mbarire yeye ndiye yuko kwenye vichwa vya wananchi? Raisi hapaswi kuweza kumtishia Cicily Mbarire. Kindiki hapaswi kuweza kumtishia Cicily Mbarire. Wangeketi chini wao kama serikali waweza kujiuliza, je, walikuwa wamekosea wapi? Ni kipi ambacho hawajaweza kukifanya? Waweze kurekebisha yale makosa na wala sio kuanza vitisho vya kiupuzi. Sasa wakimuondoa Cicily Mbarire, ndio nini itendeke? Ndio William Ruto aache kupigiwa kelele? We know his strategies kwamba in 2 weeks from now he is headed to Mount Kenya, na tayari amekwisha tumana pesa, wameanza kukua mobilized wale ambao watakuja kumshangilia wamkaribishe na picha ziweze kuchukuliwa ziwekwe kwenye mitandao, waseme kwamba Gachagua hana ground. We know all those things. Number 3, kitu ambacho kiliweza kufanya Rais Ruto akapigiwa kelele, yeye mwenyewe anapaswa kuweza kujiuliza kipindi ambapo aliweza kuzungumzia masuala na SHA, wananchi walifurahia? Hapana. Kwa nini? SHA haifanyi kazi. Kipindi hicho ninakumbuka rais aliweza kuzungumzia, oh, sijui SHA inafanya kazi, wananchi wakamwambia SHA haifanyi kazi, wacha kutudanganya. Na ni ukweli, bima mpya ya afya haifanyi kazi. Angalia, angalia wapenzi watazamaji, juzi kuna yule mama ambaye aliweza kwenda hospitali, SHA ikakataa kufanya kazi, akaandamana mpaka Afya Center ama Afya House. Aliweza kutekwa nyara. Kipindi ambapo alitekwa nyara, wapenzi watazamaji, nimeshtuka siku ya Ijumaa, siku ya Alhamisi tarehe 30 Januari, eti kwamba ile kesi ambayo serikali iliweza kufungulia yule mama Grace Njoki imeondolewa, eti hawana ushahidi. Mbona basi waliweza kumkamata yule mama? Are they going to compensate her? Sasa hivi wanafaa kujua SHA haifanyi kazi na wala sio kuanza kuwatishia wananchi, alafu wanaenda kuulizia Cicily Mbarire, mbona William Ruto anapigiwa kelele akiwa? Kwani walikuwa wanataka wananchi waweze kufurahia na serikali ifanye kazi, serikali ifanye kitu cha maana? Ladies and gentlemen, Kindiki ameweza kumea pembe. Nilimuona mpaka anamsomea Justin Muturi akimwambia kwamba ondoka ndani ya serikali, tusikuone ukipingana na serikali. Kama unataka kupingana na serikali, resign, uende ujiunge na Wajackoyah, ujiunge na George Natembeya ujiunge na Kalonzo mupinge serikali, na wala si tunapinga serikali ukiwa ndani ya serikali. Ni nini ambacho kimeweza kumuingia Kithure Kindiki? Kindiki alikuwa ni mtu mzuri, lakini sasa hivi ameweza kukaa mnyama.
So kuna watu naona saa ingine wanani advise, wananiambia, oh, sijui ufanye hivi, sijui, oh, ukae kama unapingana na rais. And I'm wondering, is the work of the deputy president to oppose the president? Is that the job description? Wale wanataka kuoppose rais watoke nje, wajoin Kalonzo, Wajackoyah na hiyo timu ingine, waanze kuoppose wakiwa huko nje. There is no problem. But you cannot be a deputy president and sabotaging the same government, or a minister flying a flag and then you are sabotaging the same administration. Not possible. So tafuta na hao wengine, hiyo group ingine, mutupige mkiwa nje, we are ready for you.
Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? So, ni nani ambaye anapaswa kuweza kulaumiwa? Ni gavana anapaswa kuweza kulaumiwa baada ya William Ruto kupigiwa kelele, ama William Ruto yeye peke yake ndiye anafaa kuweza kulaumiwa? Kulingana na mimi, Bwana Ruto ndiye anapaswa kuweza kulaumiwa kwa sababu hajaweza kufanya kazi. See you in the next video. Asanteni sana.